Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, tu nikwambie kwamba Tanasha Donna Oketch amekuwa akimfundisha sana adabu Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz anaonekana ni kama vile mwanaume fulani hivi mtukutu, mwanaume fulani ambaye haeleweki vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu siku zote bwana Diamond Platnumz ameonekana kama vile akiwa mbabe sana kwa baby mamazi wake, lakini pia akionekana kama vile kuwakomoa sana baby mamazi wake. Lakini kwa Tanasha Donna Oketch tunaweza kusema kwamba ameweza kugonga mwamba kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana ni kama vile mwanamke ambaye amekuwa akiwa na confidence kubwa sana, lakini pia akijiamini kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu siku zote watu wengi walikuwa wanaamini kwamba labda Tanasha Donna Oketch ambavyo aliweza kutelekezwa na Diamond Platnumz basi angeweza kuishia kati, lakini pia angeweza kufail katika harakati zake, katika maisha yake, katika deals zake za music, lakini na mambo mengine kibao. Lakini kitu ambacho kiliweza kuhappen bwana ni tofauti sana. Tanasha Donna Oketch ameonekana kuwa mwanamke ambaye amekuwa strong enough na akionekana akifanya vitu vikubwa sana kuliko watu vile ambavyo wamekuwa wakitegemea. So kitu hicho hapo kimezidi kuwa kikubwa sana kwa kila mmoja, na kila mmoja amekuwa akiamini kitu ambacho amekuwa akikifanya Tanasha Donna Oketch ni kikubwa sana na ni kitu ambacho ni cha kuweza kuigwa, kwa sababu wanawake wengi tuliona kabisa waliweza kufail, waliweza kuishia kati kutokana na harakati zao, kutokana na swala tu la relationship, kutokana na swala tu la mapenzi. Lakini kwa Tanasha Donna Oketch bana imekuwa tofauti sana. Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mtu ambaye kama vile alijua kitu gani ambacho mbele kitakuja, na akaonekana kutokukata tamaa kabisa na kuonekana kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu aliamini kabisa kufanya kazi kwa bidii kwake yeye ndo kutamfanya kuwe pale. So zile ndoto za kuonekana kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kumnyenyekea Diamond Platnumz, Tanasha Donna Oketch angeweza kumpigia magoti Diamond Platnumz, ziliweza kuyeyuka pale, kwa sababu ye mwenyewe pia aliweza kujiweza na akaendelea kumove on na maisha yake. So ni kama vile kusema za ukweli ameweza kumuumbua kinoma noma Diamond Platnumz, na ameweza kumpa fundisho kubwa sana Diamond Platnumz kwamba yeye si mwanaume ambaye anaweza kupanga maisha ya mwanamke, bali Mwenyezi Mungu pekee ndo ambaye ataamua mtu huyu hapa ampe ama mtu huyu hapa asimpe, bali sio yeye. So hili hapa tunaweza kusema ni kama vile ni fundisho kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond asingeweza kutegemea kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kufika pale ambapo yeye kwa sasa hivi ameweza kufika, bali yeye aliamini kwamba Diamond Platnumz angeweza kuombwa msaada kila siku na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch labda asingejimudu katika maisha yake na vitu vingi kibao. Lakini kitu ambacho kimeweza kutokea ni vitu viwili tofauti kabisa. Tumeona Tanasha Donna Oketch ameweza kujitegemea, ameweza kufanya mambo yake, na kitu hicho hapo ndicho ambacho ni kama vile Diamond Platnumz ameweza kuelewa jinsi gani ambavyo Mwenyezi Mungu anaweza kumnyanyua yoyote yule ambaye amtakaye yeye na wale asio amtakaye yeye Diamond Platnumz. Na kitu hicho hapo ndicho ambacho kimeweza kumkuta, na Tanasha Donna Oketch ameendelea kufanya vitu vyake na vitu vyake vingi vimekuwa vikiwa vinaenda. Kwa hiyo bana, sio kitu kibaya kabisa kwa Diamond Platnumz kutaka kumtambulisha Tanasha Donna Oketch kwa fansi, kwa familia na kwa kila mtu kwamba kwa sasa hivi Diamond Platnumz anataka kujiweka mazima kwa Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho wamekuwa akitamani watu wengi sana, kwa sababu ni kama vile watu wengi wamekuwa akipenda kapo ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, na kapo hii hapa imekuwa ikipendwa kwa sababu imekuwa kama vile ikiwa ina balance, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mwanamke fulani, lakini pia Diamond Platnumz ni mwanaume fulani. Kwa hiyo wote hao ukiwa combine unaona kabisa kuna kitu ambacho kusema za ukweli watakuwa na mechi na kitakuwa Kinaenda sawa, na ndio maana kila mmoja akiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa kimechi, na ikiwezekana tu waweze kutambulishana na ikiwezekana pia waweze kuoana, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza kuwafanya wao wasioane kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. So uzuri wa Tanasha Donna Oketch utabaki pale pale na Diamond Platnumz lazima auone tu. Kwa hiyo Diamond anaposema kwamba Tanasha Donna Oketch ni mzuri, she is beautiful, hajakosea kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa baby mamas wake na ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuishi ama kukaa kwa pamoja kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kitu ambacho amekuwa akikisema Diamond Platnumz ni kitu ambacho kinaeleweka na kitu ambacho kipo clear kabisa, kwa sababu sio kwamba ameongea mtu baki ama mtu ambaye haelewi chochote kuhusiana na Tanasha Donna Oketch, bali ni mtu ambaye ameongea na ana experience kubwa sana kutokana na Tanasha Donna Oketch, na ndio maana Diamond Platnumz akaweza kufunguka vitu kama hivyo hapo. So Diamond anaonekana kuwa na moyo fulani wa kumkubali Tanasha Donna Oketch, lakini kuna vitu kama vile tu vinagoma na haviendi sawa, na ndio maana wanashindwa kuwa karibu kati yao Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. So bwana, kitu kama hiki tunaweza kusema kwamba Tanasha Donna Oketch ni kweli ameweza kuharibiwa maisha yake na Diamond Platnumz, kwa sababu yeye alichokuwa anafikiria Tanasha Donna Oketch kuweza kukipata kwa Diamond Platnumz ni tofauti kabisa na kilichoweza kumtokea, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni kama vile alimwamini sana Diamond Platnumz na kuamini kabisa yeye kama yeye atakuwa mmoja kati ya watu ambao ni msaada mkubwa sana kwake, na ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kufanya chochote kile, lakini pia wangeweza kumpeleka sehemu moja kutoka sehemu nyingine, lakini pia wangeweza kutengeneza maisha. Na ndio maana Tanasha Donna Oketch aliweza kutulia katika maisha ya Diamond Platnumz kwa kuamini kabisa mtu ambaye amekuwa naye yupo sahihi, lakini kumbe kwa Diamond Platnumz ilikuwa tofauti sana, na alikuwa akiwaza vitu vyake ambavyo ni tofauti na vile ambavyo amekuwa akiviwaza Tanasha Donna Oketch. Ndugu mtazamaji wangu, nina hakika kabisa utakuwa umeelewa update ambayo nimeweza kukupa. So ili bana uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu, usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako, lakini pia kucomment, itakuwa poa sana, lakini pia like, share na mambo kibao pia utaweza kuyapata hapa hapa katika channel yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends.